Hii ni live kutoka Mtoni Marine, kiwanda cha mafuta. Mpaka sasa hivi kuna ripuka, hatari kubwa sana, wananchi wakikimbia wakirudi nyuma.
Labda kwa ujumla niseme tu kwamba hili tokeo limetokea, lakini pia nichukue fursa hii kwanza kabisa kuwashukuru sana sana wenzetu kikosi cha zimamoto na uokozi kwa juhudi kubwa walioifanya katika kukabiliana na tukio hili. Na kwa ujumla hili eneo kama alivyozungumza kamishna kwamba ni eneo la kupakia mafuta, na kilichotokezea ni mripuko na pia umesababisha kifo cha mtu mmoja. Kwa hiyo kinachofanyika sasa kwanza ni zoezi la kukabiliana na huu moto usisambae katika maeneo mengine. Kama tunavyoelewa hili eneo ni la depot na limekusanya kampuni nyingi ambazo zina mafuta hapa. Kwa hiyo kusambaa kwa moto huu ungelisababisha maafa makubwa zaidi. Kwa hiyo kimsingi kwa hatua ya sasa tumefanikiwa kukabiliana na moto huu kupitia kikosi cha zimamoto na uokozi, lakini kinachoendelea sasa ni tathmini, na hii tathmini ndio itatueleza chanzo cha moto huu kilikuwa ni nini na athari zake kwa ujumla tutazipata baada ya muda mfupi. Kwa hiyo tunaendelea na operation hii, lakini pia kufanya tathmini na kuweza kujua chanzo halisi cha moto huu.
Kama mkemia mkuu wa serikali ni udhibiti wa kemikali zote, na hasa zile kemikali za hatari ambazo tunasema hazardous chemical, ambapo kama tunavyofahamu mafuta pamoja na gesi ni miongoni mwa kemikali hizo za hatari. Sasa kwa upande wetu tunasimamia kwa kudhibiti, kwa kujua watu wetu wote wanaodeal na mambo haya ya kemikali, na ambapo tunasaidiana katika miongozo za kuhandle kemikali. Lakini katika hali kama hii inapotokea emergency, vile vile kama mkemia tunashauriana katika namna gani ya kukabili janga kama hili la moto, kwa sababu kuna njia tofauti za kulikabili janga kama hili. Tunajua haya ni mafuta. Mafuta huwezi tukatoka na maji kwenda tia pale. Kuna njia special za kutumia. Kwa hivyo inabidi tunakuwa tuko karibu na wenzetu wa kikosi cha zimamoto, kwa sababu kuna method tofauti za kukabili kulingana na ile moto wenyewe unaotokea. Kwa hivyo kwa moto wa mafuta kuna method zake maalum ambazo tunakuwa tunazielewa sisi.
Nyinyi kwa utaalamu mnafikiria kitu gani? Kwa utaalamu nyinyi ambao mnataalamua unafikiria kitu gani?
Sababu kama ilivyokushasemwa, sababu haijaeleweka ni sababu gani, lakini tunasema kama kemikali za hatari, sisi wenyewe saa zote tunakuwa tuko alert, kwa sababu hata katika uhifadhi wake kama tunavyojua ile mafuta yanapokaa kwanza yanajenga gesi juu yake. Kwa hivyo swala la kuripuka tunatazama aidha kama ilivyotajwa hapa kama ni spark.
Kana kulikuwa na operation ya kuweka mafuta, hizo pump mnazoziona hilo banda, hilo pipe ndio zinaingiza mafuta kwenye magari. Sasa nasema kunawezekana kumetokezea fault ya msuguano wa vitu, ikapatikana friction, ikapatikana chechea, ndio mara nyingi petroli inaweza kuwaka. Nimesema sifikirii kama atakuwa na uzembe, kwa sababu ana instructions zao pale. Huwezi kuzungumza na simu hizi za mkononi, huwezi kuvuta sigara, kwa hivyo inawezekana tu kumetokea fault kama hiyo niliyoitaja imesababisha.
Wala huvuti sigara.
Ni kweli hili tukio limetokea muda wa saa 8. Ni tukio la moto ambalo limetokea katika eneo hili hapa Mtoni katika depot ya Puma. Kuna gari ambayo ilikuwa inaweka mafuta katika tenki. Wakati inaendelea kuwekwa mafuta kwenye tenki, ukatokea moto na gari ile ikalipuka. Katika kulipuka huko, kuna dereva aliyekuwa na hilo gari anaitwa Hija Suleiman amepoteza maisha, na sasa hivi mwili wake umechukuliwa na umeenda kuhifadhiwa hospitali ya serikali Mnazi Mmoja. Lakini mpaka muda huu bado hatujajua chanzo cha moto ni nini. Kwa hiyo tunaendelea na uchunguzi. Pale tutakapojua chanzo ni nini, basi tutawajulisha. Ni kawaida kwenye matukio kama haya, sisi kama jeshi la polisi, hatua ambazo za haraka tunachukua ili kusiwe na madhara zaidi kwa binadamu na watumiaji wengine wa barabara. Ukiangalia eneo la tukio ni karibu ndani ya mita 200, na hili ni tukio la moto, na magari yote kama tunavyoelewa yanatumia mafuta ambayo ni petroli au diesel ambayo ni haraka sana kulipuka. Kwa hiyo ili kuepusha madhara kwa watumiaji wengine, tumeamua kufunga barabara mpaka hapo ambapo sasa hivi tunajiridhisha kwamba tayari ule moto tumeshauzima. Kwa hiyo na magari yatafunguliwa, yataendelea kupita kama kawaida.